Nimefika hapa katika kata ya Kwembe kuona mambo, kuona hali halisi, kujionea, kufuatilia. Sisi ni watumishi wenu. Sisi tulioko serikalini tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. CCM inatusimamia kuona kwamba ilani ya uchaguzi inatekelezwa, ikiwemo utatuzi wa kero kwa wananchi. Nimefika hapa kwa sababu ya mambo makubwa mawili. Kwanza, historia. Mwaka 2015 niliwahi kushindwa kufanya mkutano Kiluvya na Kibamba wakati mbunge wenu akiwa diwani kwa sababu ya vurugu ya maji. Huku Kwembe ndio ilikuwa balaa. Kwa hiyo wakati huo nilikuwa naibu waziri wa maji, kwa hiyo naelewa. Sababu ya pili, Mheshimiwa Rais alipokea taarifa ya upatikanaji wa maji katika mkoa wa Dar es Salaam, maji yanapatikana kwa asilimia 90. Akatuelekeza tukajiridhishe, na mkazo wake maeneo ya pembezoni nao wakiambiwa maji yanapatikana asilimia 90 waseme naam, ikiwemo Kwembe. Ndio maana niko huku kufuatilia kwamba tunaposema Dar es Salaam maji yanapatikana asilimia zaidi ya 90 ni kweli? Ndio nimekuja kuhakikisha. Kwa hiyo Kwembe na maeneo mengine ya miinuko katika jimbo la Kibamba kulikuwa na tatizo la maji. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais, moja, mpatiwe mradi wa maji mkubwa wa Mshikamano ambao unaenda kutatua asilimia kubwa ya tatizo la maji katika jimbo la Kibamba. Lakini nyie mpate maji kutoka Ruvu Juu. Kuna bomba limeenda paka Kisarawe, limeenda paka Gongo la Mboto. Ndio maana nyie mmepata maji. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili hiyo, utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba maeneo yote ya pembezoni yapate maji, na uwezi ukajiridhisha kama hutoweza kupita mitaani kuona hali kabisa ya wananchi badala ya kusomewa kwenye makaratasi. Nikiri kwa taarifa tuliyopata hapa, ingekuwa taarifa ya uongo mngesema sio kweli, lakini nimeamini DAWASA wamefanya kazi.